Mheshimiwa mgeni rasmi, kama walivyotangulia wenzangu, kwa tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya shughuli hii yetu muhimu sana katika historia ya skuli yetu ya Shaurimoyo, katika uzinduzi wa darasa maalum ambalo litakuwa linatoa elimu kwa ajili ya mafunzo ya kompyuta. Tulikuwa tunatamani sana wanafunzi wetu wa skuli ya Shaurimoyo wanapomaliza elimu yao ya msingi hapa, wanapokwenda kwenye sekondari, basi wawe tayari wana foundation ile ya kuangalau wanajua kompyuta ikoje, ili kule mbele waweze kupata urahisi wa kuweza kuyatekeleza yale masomo yao ya sekondari. Kwa hiyo tumejielekeza hapa kama ilivyoelekeza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi katika ukurasa wake wa 181. Umeelezea namna Chama cha Mapinduzi kitacho ongeza nguvu katika masuala yote ya elimu, kuongeza shule pamoja na madarasa, pamoja kutafuta miundombinu mbalimbali ya kuwezesha wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika masomo yao na hatimaye kuwa na ufaulu mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyoweza kuangalia katika darasa lile kuwa hivi sasa tumelizindua leo kwa ajili ya kuweza kulifanya liwe kubwa zaidi. Na tumeanza na hizo 5, lakini muda sio mrefu tutaongeza 10, kwa sababu kama kilivyo chumba chenyewe sio kikubwa, lakini tumekitengezea miundombinu mizuri na rafiki kwa ajili ya wanafunzi kupata utulivu na kuweza kusoma vizuri kompyuta na hatimaye kuwa na uelewa mzuri katika masomo haya ya IT. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli ya Shaurimoyo ni skuli ya msingi pekee katika jimbo letu la Shaurimoyo, na tuna skuli nyingine ambayo ni ya nasari iko Sateni. Lakini tunajitahidi sana viongozi wa jimbo la Shaurimoyo kuhakikisha skuli hii licha kuwa iko ina majengo ya kizamani, lakini miundombinu yake tunatamani iwe ya kisasa. Na huko ndo tunakoelekea. Tunataka tuone kila kitu ambacho kinahitajika katika masomo ya primary basi yawe yanapatikana katika skuli hii na wanafunzi wawe wanajisikia vizuri. Na suala la utoro liwe halipo tena, kwa sababu mwanafunzi awe anafurahia kuja kuona mazingira ya skuli kwake kadri siku zinavyokwenda. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka takriban nafikiri 27, 28 iliyopita, mimi nilikuwa mwanafunzi hapa katika skuli hii ya Shaurimoyo. Elimu yangu yote ya msingi nimeisoma hapa. Darasa la kwanza wakati ule ilikuwa tunamaliza darasa la 8. Niliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kwenye sekondari, lakini standard 1 mpaka standard 8 nilisoma hapa. Kwa hiyo madarasa mengi hapa nimesoma. Mengine nilisoma la kwanza, nikasoma la pili, la nne, lakini takriban madarasa yote nilisoma katika mzunguko wa kila mwaka wa kubadilishwa darasa. Kwa hivyo na wajibu wa kuweza kutumia nguvu zangu katika kurejesha ile neema au hisani ambayo nimeipata katika skuli hii ya Shaurimoyo. Na nawasa sana wanafunzi wa sasa wa skuli ya Shaurimoyo. Mimi nilisoma hapa, nilikuwa nakaa kama ambavyo nyinyi mnakaa. Lakini leo Mwenyezi Mungu amenijalia nimekuwa mbunge. Kwa hiyo najua na nyinyi miongoni mwenu kutatokea wabunge, wawakilishi, mawaziri pamoja na rais inshallah. Na waombeni mjitahidi sana katika suala la masomo. Mjitahidi kusoma, kusikiliza vizuri pamoja na kushirikiana na walimu pamoja na wazee wetu wote nyumbani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa tuna utaratibu wa kila mwaka kuweza kutoa zawadi kwa ajili ya wanafunzi wale ambao wanafanya vizuri. Wanafunzi wote kama risala ilivyosema, wote wamepasi. Lakini kuna wanafunzi 10 wao wamepasi katika mchipuo ambao wale wamepata vipawa. Na hawa siku zote huwa tunajitokeza kuwapa ari na moyo. Kwa hivyo na leo pia hapa tutakupa zawadi kwa ajili ya kukabidhi kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Shaurimoyo, kuwapa wanafunzi wetu 10 ambao mara hii wamefaulu kutoka skuli ya Shaurimoyo kwenda kwenye skuli ambazo zina vipawa maalum. Na hawa wataenda kuiwakilisha skuli yetu ya Shaurimoyo kwa tabia njema pamoja na uhodari wa elimu yao walioupata katika skuli ya Shaurimoyo. Lakini vile vile kumekuwa na jitihada za michezo. Skuli yetu hii pia inashiriki vizuri michezo na imekuwa ikifanya vizuri katika matamasha mbalimbali ambayo yanaandaliwa na Wizara ya Elimu. Kwa hiyo pia leo tutawazawadia zawadi ya michezo, yani jezi pamoja na mipira kwa ajili ya kuipa timu ya skuli ya Shaurimoyo ili ijiandae vizuri katika mafunzo yake au mashindano yake ya mwaka huu ambao umeanza mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri nisitumie muda mwingi katika kuzungumza ili nikupishe na wewe.
CCM oye!